Sasa hivi mwanangu, mi kwanza hapa kunapoelekea, mi nakuwa klabu siendi, unasikia?
Ah,
Klabu siendi, yaani nakuwa natulia tu nyumbani. Yaani mi vitu vyote vyovyote kama hivi sijui mnanikusanya twende kwenye vigodoro, eti tutoke hapa labda sijui mnaniambia twende kwenye mpira wapi sijui wapi.
wewe. Eh. Mm.
Mi mwanangu nakuwa siendi. Kweli tena nakuwa siendi kutokana na nini mwanangu?
Mm.
Yaani nimepata mtu ambaye naona kabisa yani huyu anakuja kubadilisha maisha yangu. Unanisoma?
Ah,
Na ukishapata mwanamke mzuri, naona kabisa huyu utawana kuendo na nini. Huwezi ukasema unaanza tena kuhangaika.
lazima ubadilike.
Lazima ubadilike.
Ah.
Kule mimi nataka nibadilike, asiwe ananiona mtu fulani ambaye yupo yupo tu na watu. Umenisoma?
Sasa na mimi tu nikushauri kitu kimoja, sawa? Kwa mwanamke usibadilike sana, kwa sababu tu ya kumfurahisha yeye usibadilike sana, badilika kidogo kidogo, ili mradi na mwenyewe wakati wewe unabadilika kidogo kidogo, na yeye mwenyewe unamsoma yeye ni mtu wa design gani.
Yule mtu mwema kabisa. Yaani mimi mwanangu kwa jinsi nilivyomwona.
Mm.
Yule mtu mwema mwanangu. Kwanza mtoto mwanangu anajiheshimu vipi?
Kwa maadili fulani, si ndio?
Kwao sijafika, ila yule mtoto nimekutana naye kama mara mbili.
Mm.
Mtoto anajiheshimu vibaya mno. Huwezi amini. Afu yupo safi.
Ah,
Afu mzuri. Sijui umenielewa?
ah, huyo oa, huyo oa,
Afu mzuri sasa mwanangu. Yaani nikasema kwanza ule pale mimi sitaki kuja kumtambulisha tumbulisha kwa washikaji hivi.
huyo oa. Mm. Mm.
Mimi sinawajua nyie.
Ah, wewe kama umeona umepata mtu design hiyo hapo, mtu mzuri, sawa, mchunguze kwanza.
Mimi nawajua.
Anza kwanza kumchunguza kwanza, sawa.
Afu.
Ukishaona huyu yuko sawa, ushanielewa vizuri, oa.
Nimchunguze nini bwana, yule yupo vizuri. Na sio tu yupo vizuri kawaida kawaida.
Mm.
Yaani katika wana wote madem zenu sidhani kama kuna anayemfikia.
Mm. Ah, wewe Jose unamjua Sofia?
Wewe pisi ufa mchezo wewe utamfananisha na madem zako. Pisi imenyooka mwanangu, pisi imenyoka hivi. Kila nikimwangalia hivi naona mtoto jamani, mtoto jana atakuja kuniua huyo.
Mm.
Wafu kama siala shom.
Wewe tatizo lako una ugonjwa wa mapenzi bwana. Wewe ukishapenda sawa, unasifia. Wewe ulikuwa unamsifia naniliwe wa chini pale, yule mama ntilie wewe ndio ulikuwa unamsifia wewe.
Kweli?
Nilivyokuja kumuona, nionyeshe,
Yule sikafanya kuchuja tu.
nionyeshe, nimuone, nijue kabisa kwamba huyu sawa.
Kweli. Shome mimi nina macho. Na macho naona. Umeona?
Ah.
Mimi nilivyoona sijakosea. Umesoma?
Mm.
Kitu ambacho nataka na nyie mjifunze. Umeelewa?
Ah.
Kuchagua watu, sio mnakaa mnachagua chagua tu wanawake ambao hawana maana. Jifunze kuchagua mwanamke. Je, ukishachagua huyu mwanamke yupo vipi? Sio, umeelewa?
Mm.
Unajua ukiwa na jicho unaona uzuri, unaona tabia, unaona kila kitu.
Ah, kwa hiyo wewe ushamuona, wewe ushamuona kila kitu.
Yaani lenzi yako ikiwa imetulia. Kila wafa masiala. Chenye yeye anatumia kiswaswadu huyu.
Ah, yeye sasa.
Ila mimi nimekutana naye hizi siku mbili tatu nini, nikakichukua nikakipiga picha nini.
Eh.
Kina furahi. Kwanza muda wote anakaa na tambo langu.
Eh, bwana.
Wewe unafahamu masiala nini?
Ah, huyo hapo sasa, kama ushamchunguza ushaona hivyo, kama unavyosema jicho lako ndo hivyo, ndo jicho lako inabidi uliamini.
Ngoja. Ngoja nitafute picha. Ngoja nitafute picha. Ngoja nitafute picha. Hakuna mtu anaweza kumfikia wewe. Katika madem zenu wenyewe.
Mm.
Na mtu anaweza kumgusa.
Ah, wewe ulisema hivyo hivyo kwa naniliu yule.
Pisi kali mwanangu.
Ah, bwana, ameisha kuzoea mpaka unionyeshe nimuone kabisa hivi tena, unionyeshe kwenye simu na pia ikiwezekana unionyeshe na live.
Pisi imenyoka. Iko wapi?
Sikuna mambo yenu hayo, sijui filter sijui nini sijui mtu kwenye mtandao anaonekana mzuri, kuja kumuona live hivi anaonekana waovu.
Mimi nakwambia.
Mimi ambao ndo sihataki.
Umeona huyu. Umeona? Umeona hii pisi? Umeona pisi ilivyonyoka? Nani anakuja kuingia mziki huu? Na mtoto ukiona anavyokaa naye anavyojimalizaje? Mimi nakupenda wewe, sijui nini na nini, sijui nini na nini. Mambo kibao, mtoto anajimaliza.
Sijeje huyo.
Huwa anaitwa Joy.
Wewe ndio kakwambia anaitwa Joy. Huyo jina lake kabisa, sawa. Anaitwa Jeje. Sawa.
Jeje ndo nini?
Yaani ndo jina lake. Sawa, la mtaani. Na hilo Jeje hilo, sawa, amepewa na watu. Sawa. Hao watu wenyewe ni sio tu watu wa kawaida.
Huyu umemuona vizuri? Umemuona mtoto?
Huyu nakuelekeza hadi kwao sasa anapokaa na dada yake anaitwa Mwana. Ushanielewa vizuri?
Ndio.
Na kazi yake kubwa huyo anayoifanya huyo, ushansoma. Usiku huyo anatoka anaenda kwenye mabaa anavaa vigauni vifupi. Ushanielewa? Dadake anakuwa anakaa kushoto kama hivi. Akijitokeza mtu tu, sawa, ambaye mwenye hela, ushansoma. Fresh tu huyo. Huyo fresh, yani fresh kabisa. Afu huyo wa Masea. Unaona watoto wa kule bondeni kule. Ukipita pale kimya kimya pale. Ushansoma kwenye pool table. Ukipita tu pale, mtu yote ukimwonyesha hiyo picha, ushansoma, watakupa sifa. Mimi sina kuambia kwa sababu ndugu yangu, sawa? Huyo ni mtu wa Masea.
Wewe ujue Shomi, wewe unakuwa na masiala, alafu unakuwa na masiala yenye wivu. Umeona? Umeona masiala yako yenye wivu? Wewe umchumba mkali. Alafu wewe unakuja kuniambia habari hizo, unakuwa na
Huyo sio mkali. Huyo sio mkali. Huyo jina lake sio Joy, huyo anaitwa Jeje, namjua vizuri. Ushansoma, namjua vizuri yeye, dada yake namjua vizuri. Na kwao hamna maadili yoyote. Sawa, dada yake mwenyewe mtu wa mashuhuri, yeye mwenyewe mtu wa mashuhuri, ushansoma, kaka yake mwenyewe msela. Sasa masela wa kaka zake, sawa, ndio anatembea nao. Mimi namjua bwana Jeje, utaniambia nini kuhusu Jeje bwana? Ungekuwa mtu mwingine sawa. Mimi nilikwambia yule mama ntilie hivyo hivyo. Huyu naye sasa hivi umekuja huku kuyakanyaga.
Una uhakika?
Huyo wa masela namjua vizuri Jeje.
Huyu? Si huyu? Mbona hapa nimepiga naye picha
Nyingine.
Ngoja, picha nyingine si hii. Unaona?
Sasa mabonye kavaa baibui ndio unaona kama mtu. Yaani hilo baibui ndio unamuona wewe ndio ile. Usiku. Sawa. Nitakupeleka hata sehemu, hata 120 pale au The Dreamer nakupeleka na kwambia tulia. Sawa. Mida hiyo akifika tu nakwambia yule umemuona yule ndio Jeje yule. Wewe si umemzoea hivyo kavaa baibui? Utamuona hadi kichwa chake jinsi kilivyo, afu wewe ndio utasema ni mzuri au ni wa kawaida au ni mbaya.
Kwa hiyo mimi unanishauri.
Yaani mimi hapo cha kukushauri. Sawa. Huyo achana naye. Kwa sababu kama ukiwa kwenye mahusiano naye, wewe sasa tu umejitafutia matatizo. Sababu kuna matatizo ambayo yatakuja. Nimekwambia wewe ni demu wa masela. Kwa hiyo kama demu wa masela, ushansoma, kubaliana tu na yote. Wewe tu unawezekana amekuweka wewe tu kuwa kama vile wenyewe wanasema danga. Sawa. Shida shida kukulilia wewe. Sawa. Lakini wewe unampenda Paroko.
Paroko yule jamaa wananilia.
Paroko ndo anampenda yeye.
Twende tukaangalie chakula mama. Njaa yenyewe na nini.
Wenzetu.